Mara tena, kumbuka una fursa ya kuzungumza nasi kupitia nambari ya simu 0782705705, ukitupata mbashara pia kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook @UnduguTV Kenya. Longa nasi nami hapa studioni nipo ange kuweza kuzisoma jumbe zako moja baada ya nyingine. Tuanze na taarifa ifuatayo. Kamati ya uteuzi wa makamishna wa IEBC imeanzisha rasmi zoezi la kuwapiga msasa wawaniaji wa nafasi ya mwenyekiti wa tume hiyo ya IEBC. Wawaniaji wakitakiwa kuelezea sababu zao za kusaka fursa ya kusimamia tume ya uchaguzi na mipaka nchini. Alikuwa msajili wa mahakama Anne Amadi akiwa na wakati mgumu kuelezea madai ya kuhusika kwake katika sakata ya dhahabu ghushi mara baada ya kuondoka katika idara hiyo. Wengine waliohojiwa ni pamoja na Charles Nyachae, Abdikadir Lorot na Edward Ngweya. James Mwangi na taarifa kamili.
My name is Abdulkadir Lorot Hussein Ramadhan.
Wa kwanza kufika mbele ya kamati hiyo ya uteuzi alikuwa hakimu mkuu wa mahakama ya Naivasha Abdulkadir Lorot Ramadhan.
Proceed.
Ramadhan akitakiwa kueleza kwa mapana na marefu ufaafu wake wa kuongoza tume hiyo ambayo imekuwa ikikumbwa na utata kila wakati wa uchaguzi iwapo atapewa fursa hiyo.
First of all, it's identifying stakeholders from the processes of the mandate of the IEBC. And the mandate of IEBC, besides election, also includes the boundaries and delimitation.
Aliyekuwa msajili wa idara ya mahakama Anne Atieno Amadi alikuwa wa pili kuhojiwa, akiandamwa na jinamizi la kashfa ya dhahabu gushi iliyomkabili mara baada ya kuondoka afisini. Amadi akijitenga na sakata hiyo akidai kuwa alikuwa mweupe kama pamba na wanaomhusisha na sakata hiyo wanalenga kumharibia jina, akiweka wazi kuwa tayari mahakama kuu ilimwondolea lawama katika kesi hiyo.
There was actually no reason for me to be in that case and named as the first respondent because the firm that is involved, I resigned from it in 2014. And I was very busy in the judiciary. There was no time even to go and get into any kind of practice.
Amadi akieleza atakavyoiongoza tume ya IEBC bila mapendeleo na kuahidi kuzihusisha vitengo vya serikali kulingana na sheria.
All the engagements must be on the basis of strict observance of the rule of law.
Aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya kutekeleza katiba Charles Nyachae, na ambaye pia aliwahi hudumu kama jaji wa mahakama ya Afrika Mashariki, alikuwa na wakati mgumu kueleza sababu zake za kujiuzuru katika nafasi hiyo na iwapo atajiuzuru endapo atapewa nafasi ya kuhudumu kama mwenyekiti wa IEBC.
I was not adding value to the people of East Africa by remaining in a court which is hardly operating. I felt that it was not right to continue, especially, as I say, when you're continuing to earn an intersessional allowance and you're doing nothing.
Nyachae vile vile alikuwa na fursa ya kujitenga na madai kuwa yeye ni mwaniaji wa serikali.
A state candidate for this job? No. I'm not sure what a state candidate is, but
Mwingine aliyehojiwa ni wakili Edward Katama Ngewa. Zoezi hilo linaendelea hapo kesho, huku wanasheria Kakai Kisinga na Joe Mdivo wakiwa kati ya watakaowekwa kikangoni. James Mwangi, Undugu TV.
Tukisonga mbele ni kwamba maafisa wa polisi wameharamisha mkutano wa vijana uliokuwa unatarajiwa kufanyika katika bustani la Uhuru, Nairobi. Vijana hao walifika eneo hilo kufanya mjadala wa kina kuhusu hali tete ya ukosefu wa ajira nchini. Aidha, wameshinikiza kuwa watafika siku ya Jumatatu wiki ijayo kushinikiza serikali kuwapa kibali kufanya maongezi hayo, la sivyo watagatua katika sehemu mbalimbali nchini.
Sauti ya vijana nchini imekuwa ikisikika mara kwa mara tangia maandamano ya kihistoria ya vijana wa kizazi cha Gen Z kufanyika dhidi ya utendakazi na miswada ya serikali. Leo hii vijana wakifika katika bustani la Uhuru jijini Nairobi, lengo kuu likiwa ni kufanya mjadala wa kina na watu wasio na ajira nchini, ila ulinzi mkali wa maafisa wa polisi uliharamisha zoezi hilo na kulitaja kuwa kinyume na sheria.
We are the youth of Kenya. We have come here to dialogue. As we have said, the whole country wanajadiliana mambo mengi. Wanajadiliana mambo ya broad-based government, wanajadiliana mambo ya abductions, wanajadiliana vile watatufisadi, lakini sisi hawataki tujadiliane, tujue vile ambavyo tutapata kazi. Vijana tumekuwa kazi yetu ni kuamka asubuhi na kufanya kazi ya kutafuta kazi.
Vijana hao wakiongozwa na Kennedy Ondieki wamedokezea kuwa watapeana ombi rasmi kwa serikali ili kupewa ruhusa ya kufanya mkutano siku ya Jumatatu ijayo, ila hilo likishindikana, sasa watashinikiza vijana kufanya mikutano yao katika maeneo ya ugatuzi, swali likiwa ni kwa nini wasio na ajira nchini hawapewi nafasi ya kufanya mjadala.
Why is it so difficult for the jobless people of Kenya to actually just have a dialogue? So we will be back on Monday at the same time. We are going to write a letter afresh. This time we asked them to do a rally. They have denied. We will write them one more time. And if they do not do it, then we will be forced to actually devolve it so that people can do their rallies in different places. That we will do. But we are going to write them today and we will be back here on Monday. Until they allow us in, they should just allow us to have conversation.
Haya yanajiri huku ripoti ya shirika la Transparency International Kenya mwaka wa 2025 ikiashiria kuwa ufisadi umesheheni nchini, kesi za ufisadi zikiwa nyingi, ila vita dhidi ya janga hili litawezekana ikiwa mgao wa bajeti utawezesha tume za kupambana na ufisadi na ufadhili unaohitajika kurejesha mali ya wananchi.
There is still a lot of bad manners out there. There are ethical breaches, there are outright corruption cases, there are outright cases of economic crimes, there are outright cases of bribery. So then what do we need to be able to correct this situation? Then it means there is need for us to work differently. There is need to reflect on some of the issues which have been identified. For you to have an effective anti-corruption framework, agencies responsible for fighting corruption, they require sufficient resources. Obviously, to follow these resources which are being looted by the corrupt, you need to apply a bit of resources. And this is through the budgetary provisions which you make to the agencies responsible for the fight against corruption.
Aidha, ripoti zimeonyesha kuwa ukosefu wa ajira nchini unachangiwa na kukithiri kwa ufisadi na ulaghai wa mali ya umma. Na kwingineko ni kwamba kamanda wa polisi ukanda wa Pwani Ali Nuno ameonya wahalifu wanaohangaisha wakazi wa Likoni. Akizungumza wakati wa hafla ya mjadala na vijana 100 waliorekebika, alidokezea kuwa wanaojihusisha na uhalifu wanajiharibia maisha yao ya usoni, hasa ukipatana na mkono wa sheria. Aidha, baadhi ya wanasiasa wamelaumiwa kuwatumia vijana vibaya, jambo ambalo linachangia uhalifu maeneo hayo.
Ikakuwa baya mpaka mimi na kamati yangu ya usalama tukaitwa kwa regional commissioner.
And a thief has 40 days. Vijana wangu, the implication is, the social implication of being in conflict with the law is that at early stage wewe utakuwa umejichafua, utakuwa umejiharibu. Ukianza kuchukulia vidole saa hii, kesi moja baada ya kesi ingine. Now you want to grow up as a responsible member of the society, to be a parent in future, to be a husband in future. Na uwe na subsistence and livelihood. Sasa ukianza mambo ya criminality at this early stage, you will be spoiling yourself. Therefore, crime does not pay. I'm ready to partner with you. I'm ready to work for you. I will work with you.
Most of the juvenile gangs are politically instigated groups. Na leo hapa mbele yenu nasema tena, hawa vijana wetu wanatumika vibaya na sisi wanasiasa. Sisi ndio tunawapa immunity. Wakati kijana amekwenda kupiga panga, anasema kwani utanifanya nini?
Kwani utanipeleka wapi? Ha? Mwanasiasa anatumana police station, mtusamee. Mtusamee OCSs, mtusamee OCPDs, kwa sababu ni sisi tunakuja kuambia mtutolee vijana.
Sisi marifoma, chochote kitakachotokea kibaya, wa kwanza kulengwa ni sisi, wahalifu hawaonekani. Sisi tuumia sana, tunatumika sana. Ndio maana tukija sehemu kama hizi wenzetu wengine hawafiki, wanaogopa. Wanajua wakija majina yatachukuliwa, chochote kitachofanyika twafuatwa sisi. Mwambia nyinyi ndio mjitambulisha, nyinyi ndio mwajua waizi, nyinyi ndio mwajua kila kitu, mtatuambia Timbwani kuharibika vipi.
Naam, huku Rais William Ruto akiendelea kujiandaa kwa ajili ya ziara yake eneo la Mlima Kenya, viongozi wa kisiasa kutoka eneo hilo wamegawanyika kuhusu ziara hiyo, baadhi ya viongozi wakimtaka kutumia ziara hiyo kuelezea sababu zake za kusitisha miradi ya maendeleo iliyoanzishwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Hata hivyo, baadhi wamemkaribisha kwa mikono yote miwili. Isaac Musyoka na taarifa hiyo.
Eneo la Mlima Kenya lilionekana kuwa ngome ya Rais William Ruto katika uchaguzi wa mwaka 2022, Rais akizuru eneo hilo kila uchao kujitafutia uungwaji mkono katika kila sehemu ya Mlima Kenya.
Watu wa Tetu, watu wa Nyeri.
Miaka miwili tu baada ya kupata wadhifa wa kuliongoza taifa hili pamoja na naibu wake kutoka eneo la Mlima Kenya Rigathi Gachagua, ndoa ya viongozi hao ilizorota na kusababisha Gachagua kuondolewa mamlakani, jambo lililoonekana kupunguza umaarufu wa rais katika Mlima Kenya. Na sasa wakazi wa eneo la Mlima Kenya wanapoendelea kujiandaa na kuwa wenyeji wa Rais William Ruto ambaye atakuwa anazuru eneo hilo kwa ziara ya maendeleo mwishoni mwa mwezi huu, migawanyiko imeanza kushuhudiwa miongoni mwa viongozi wa kisiasa kutoka eneo hilo.
Involved in those things usually. And unfortunately for me, and I'm not beginning, I don't just follow the president. Even when Uhuru was president, it was never my practice or habit to follow him wherever he went. Because as a president, he has a schedule of work. I also have a schedule, my schedule of work. When I was a speaker, and even now.
Na japo baadhi ya viongozi hasa wanaoegemea upande wa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua wanamtaka rais kuelezea baadhi ya maendeleo ambayo amewafanyia wenyeji wa Mlima Kenya tangu alipoingia afisini, baadhi wamemkaribisha rais kwa moyo mkunjufu.
Rais wetu William Ruto na deputy wako Profesa Abraham Kindiki Kithure, tunawangoja sana kuja mseme mambo yenu ile mnataka mtatufanyia. Lakini nataka kusema sisi mlima tuko pamoja, na ningesema hakutakuwa na matata na hakutakuwa na shinda, na najua tuko na hakika tutawasikilia wote pamoja.
Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza ni miongoni mwa viongozi wanaopuuzilia mbali ziara hiyo. Kwenye ujumbe wake katika mitandao ya kijamii, Mwangaza amesema mradi wa pekee uliokamilishwa katika eneo hilo tangu kuchaguliwa kwa serikali ni wa kumwondoa mamlakani aliyekuwa mbunge wa Limuru Peter Mwathi, naye akimtaka Rais Ruto kuelezea maendeleo ambayo amewafanyia wakazi wa eneo hilo tangu aingie mamlakani.
The stalled Uhuru Kenyatta government projects like the Mau Mau roads and the rest of the projects that have not been completed ever since then. In fact, the contractors have left site. So what I'm saying in short is that before he even starts to come to say what he will do, let him finish what Uhuru Muigai Kenyatta started.
President is welcome because we voted for him with a lot of love and we voted for him overwhelmingly. So the president is welcome to Mount Kenya. First and foremost, to deliver on the promises that he made to Mount Kenya people. And we pray that the president delivers on these promises because we gave him over 4 million votes. And we need the promises that were promised to us to be fulfilled.
Hata hivyo, wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wanaamini kuwa Rais Ruto anapania kutumia ziara hiyo kutuliza joto la kisiasa katika eneo hilo baada ya madai kuibuka kuwa rais ametenga Mlima Kenya na kushirikiana na kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Isaac Musyoka, Undugu TV.
Na napata pumziko fupi, nitarejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Mpenzi mtazamaji, endelea kulonga nasi kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook @UnduguTV Kenya na pia kupitia nambari ya simu 0782705705. Usiende mbali.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo SACCO yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ameitimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na fotokopi ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa 5 ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya SACCO, mjoini SACCO na muingie katika biashara.
Naam, karibu tena. Sasa tuweze kuangazia taarifa zinazohusiana na siku ya kuadhimisha kifua kikuu duniani. Wakenya wamejiunga na mataifa mengine ulimwenguni kuadhimisha siku ya kifua kikuu duniani jijini Nakuru, kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa ni kifua kikuu kina tiba na tunaweza komesha kwa kujitolea, kuwekeza na kutimiza. Maafisa wa afya wakidokezea kuwa wanaume wapo hatarini kupata ugonjwa huu, wakishauriwa kutafuta huduma za matibabu na wala si kuamua kujitibu.
Major patients are coming from our gentlemen. And I think we all understand the nature of men and their health-seeking behavior. Unfortunately, our men are coming to us with very late stages of the disease. And if they feel they have a cough, the first thing they're going to do is look for a cough syrup to and go back to work, because that's how they're made to be in the world. But we want to also strengthen the message to our men out there. When we are having any type of symptoms, cough, fever, unexplained weight loss, and night sweats, please come to the hospital. It is not bad to try and look for a temporary solution to your symptoms, but if they persist, our request is please do not go back and self-medicate. Please do not go back and just continue with your cough syrups. Please get to your nearest health center, get to your nearest dispensary, get to your nearest hospital of choice, and get tested. Also, our treatment success rate is at 86%, our target being 94%, and we are hopeful with the efforts that we're putting in, we'll be able to up our treatment success rate to above 90%.
The USAID and the USAID Tujenge Jamii support is primarily technical assistance. So for example, around our 11 sub-counties, we have technical officers who are working hand in hand with our TB coordinators to ensure that technical skills and knowledge is cascaded down.
Na huku Wakenya wakijiunga na ulimwengu katika kuadhimisha siku ya kifua kikuu duniani, waathiriwa wa ugonjwa wanalalamikia mzigo mzito wa kugharamia matibabu ya ugonjwa huo. Wahanga wa ugonjwa huo wakisimulia jinsi jamii iliwatenga walipopatikana na kifua kikuu. Mwanahabari wetu Mary Kyalo na makala maalum kuhusu mzigo wa kifua kikuu.
Katika eneo la Flyover, eneo bunge la Webuye Magharibi, kaunti ya Bungoma, tunakutana na Wycliffe Wasike, shujaa wa kifua kikuu. Wasike aliambukizwa ugonjwa huu kwa njia asiyoifahamu mwezi Aprili mwaka jana. Anatusimulia masaibu ambayo amekumbana nayo tangia aadhiriwe na ugonjwa huo.
Mimi ni warrior wa tuberculosis ambapo ilinipiga kuanzia mwezi wa 4 mwaka jana, na Nikajaribu niwezavyo, madaktari wa nyanjani wakanifikia nyumbani, wakajaribu kunipima, na wakati walinipima nikavumilia, wakaniletea majibu kwamba niko na ugonjwa wa TB.
Licha ya shujaa huyu kutelekezwa na jamaa zake, Wasike asema kuwa unyanyapaa kwake umekuwa lazima kama ibada, kwani wengi wa majirani na hata wakazi wenzake wanaamini kuwa anakumbana na virusi vya ukimwi.
Familia ilitoroka, waliona kama mimi sasa nimeleta magonjwa kwa boma ambayo hao hawaifahamu. Familia ikatoroka, nikabaki peke yangu.
Tunakutana na bingwa mwingine Salome Halai akidokeza kuwa ugonjwa huu ulimsukuma yeye kuwa mhudumu wa nyanjani almaarufu CHP. Salome akidokeza kuwa babake aliaga dunia kutokana na ugonjwa huu na baadhi ya familia yake wanaugua ugonjwa huo, yeye akiwa miongoni mwao.
Na wakati nilipimwa na nikapatikana, niling'ang'ana, nilipambana na dawa na nikamaliza. Na ikawa bahati mbaya pia familia yangu, wazazi wangu pia wakagonjeka, makazi zangu pia wakagonjeka. Na kuanzia hapo nilipenda hiyo kazi. Nilihakikisha nimewaleta hospitali, wametibiwa.
Kazi anayofanya Salome kama mhudumu wa nyanjani inampa fursa ya kupatana na Wakenya wengi na hata wale wanaougua ugonjwa huu, akidokeza kuhusu maisha wanayoishi.
Wengi huko kwa community bado tunajaribu kuwaelimisha, au wanachukuanga hii ugonjwa ni kitu kama uchawi.
Afisa mshirikishi wa ugonjwa huu wa kifua kikuu katika kaunti ya Bungoma Ronald Wekulu anaeleza kwa kina kuhusu ni nini kinachosababisha ugonjwa huu wa kifua kikuu, huku takwimu zikionyesha kuwa eneo bunge la Webuye Magharibi hupokea takriban wagonjwa 390 wa ugonjwa huu kila mwaka.
TB as a disease, it is a disease that is caused by a bacteria that we call Mycobacterium tuberculosis. This bacteria is usually transmitted from one person to another through the air when the infectious person coughs.
Aidha, maafisa wa afya wametupilia mbali dhana kuwa iwapo unaugua kifua kikuu basi ni lazima ukuwe na virusi vya ukimwi, wakisema kuwa 70% ya wagonjwa wa kifua kikuu wanaowahudumia hawana virusi vya ukimwi.
Not a must for someone to have HIV, who has TB to be HIV positive. It's a protocol for us here in a TB clinic for any person diagnosed with TB to be tested HIV.
Wito ukitolewa kwa watu wote kuacha dhana ya kuwa ugonjwa huu unaambatana na virusi vya ukimwi au unaletwa na uchawi. Pia wahudumu wa afya wakiraiwa kufanya hamasa kwa umma ili kumaliza unyanyapaa miongoni mwa watu. Mary Kyalo, Undugu TV.
Na gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa, ambaye pia ndiye mwenyekiti wa kamati ya fedha kwenye baraza la magavana nchini, amedokezea kwamba kaunti zote zitafungwa iwapo serikali kuu haitatoa fedha kwa serikali za kaunti baada ya siku 14. Akizungumza katika hafla eneo la Lurambi, gavana huyu amesema shughuli mingi za kaunti zimelemazwa kutokana na kucheleweshwa kwa mgao huo wa kaunti. Na tukisonga mbele ni kwamba naibu kinara wa chama cha UDA ambaye pia ndiye gavana wa kaunti ya Lamu Issa Timamy pamoja na katibu mkuu wa chama hicho Hassan Omar wamebaini kuwa wameweka mikakati ya kuhakikisha kuwa chama hicho kitashinda uchaguzi wa eneo la Maharini. Wakizungumza mjini Mombasa katika sherehe za iftar zilizokuwa zimeandaliwa na katibu huyo, viongozi hawa walisema muungano wa Raila na Ruto haujazuia vyama vya UDA na ODM kung'ang'ania viti katika chaguzi za mashinani.
Kama deputy party leader, tuta revitalize chama chetu cha UDA hapa Pwani. Hatutakubali wengine waje watuondoshe pale. Sisi tuko hapo na tutamuunga mkono rais na chama chetu, manake broad based ni mzuri, lakini ikija katika hizi kura Tutang'ang'aniana. Na kwanza nimhakikishie candidate wetu wa Magarini, tutasimama na yeye. Hicho kiti Mungu akipenda tichakuwa ni kiti cha UDA.
Aliibiwa kwa kura 21, tutamregesha na kura 21,000. Na huu ndio mtihani wetu wa kwanza kama UDA ndani ya Pwani, kuhakikisha, asante Stanley, kwamba Stanley ndio mbunge aliyodhulumiwa, na kama vile Faisal alivyotuanzishia safari ya 2022, huyu atatuanzishia sisi safari ya 2027. Kwa hivyo kaa Stanley, asante sana. Huko juu Raila Odinga na William Ruto watashirikiana, watazungumza, watabadilisha serikali. Huku chini sisi tutasakatana. Yule atakayeweza kuishinda ndio atakuwa mtoto wa William Ruto na Raila Odinga. Hakuna kuwatiana viti. Kila mtu.
Na katibu mkuu wa unyunyuziaji Ephantus Kimotho amebaini kuwa bwawa kuu la Mwache lililo kaunti ya Mombasa litatatua changamoto za ukosefu wa maji katika kaunti hiyo, akibaini kuwa baada ya kukamilika bwawa hilo litakuwa likisambaza lita milioni 186 za maji katika kaunti hiyo. Bwawa hilo linatarajiwa kuwasaidia wakazi katika unyunyuziaji pamoja na matumizi ya kinyumbani. Kulingana na katibu huyo, serikali inaendelea kuweka mikakati ya kuwafidia wale waliotoa ardhi ya ujenzi wa bwawa hilo.
So Mwache Dam is a very important dam to the country. Mwache Dam will impound 136 million cubic, and Mwache Dam will help us towards addressing the water shortage gap, which is approximately 75%. The water shortage gap in Mombasa County, which is approximately 75%. We expect Mwache Dam to be complete by Feb 2027. And as you can see, the concreting has started, and with that, that will continue without any stop day and night. The government of Kenya is also very committed towards this, and on their part, they were responsible for land compensation. The total cost of land compensation in this project was 4.6 billion, and so far, the government has already paid 2.6 billion. So the balance of 2 billion, we are going to be paying another 600 million in the next few months, and in the next financial year, we'll be paying the balance of 1.4 billion. The concreting was estimated is estimated to take 18 months from the time they've started to the time it comes to a completion. So you can see now we're in 2025, we're still in good time, because I say the final completion time is Feb 2027. We still have approximately quite a number of, we still almost have 24 months before the completion of the expected completion time. This dam has a water storage capacity of 136 million cubic, but of that, 9 million cubic will be dead storage. So what will be fully utilized is 127 million cubic.
This project, the Coastal Water Security and Resilience Project, under which the Mwache Dam is being built, will provide the water storage in order to help provide drinking water to people living in the Mombasa County and people living in the Kwale County areas. It will also provide water for irrigation.
Na kocha wa Harambee Stars Benni McCarthy amesema kuwa ataandaa kikosi cha Harambee Stars kuwa bora zaidi na ambacho Wakenya wanaweza kujivunia. Kocha huyo akiwashukuru mashabiki kwa kuendelea kumuunga mkono na kumtia motisha. Aidha, katika mechi zijazo kikosi hicho kinatarajiwa kuchuana na Gambia tarehe 1 mwezi Septemba na pia Ushelisheli tarehe 8 mwezi Septemba katika michuano ya kufuzu kwa kombe la dunia.
Them as a team, they had more togetherness than what we had. I've only been here a very short while, and there's so much you can try and change, but you're never going to get how you really want to be or where you want to be in only 1 week with the team. So it was difficult, and we are grateful for the support, the people of Kenya that came out to support. Wow, this was the most memorable experience I've experienced Even in my time playing as a player, playing in Europe, this was what Africa should be about. It was just beautiful, but unfortunately we couldn't give the fans that joy to give them a win, something to celebrate. But what we can promise is we will improve, we will get better, and they will have a team that they can be very proud of.
I think yesterday, as I said yesterday, we came for this kind of game, this kind of match. We wanted to win, and then we said if you cannot win, we have to draw at least. So fortunately for us, we had a win today. So we're happy because of, as you know, the World Cup qualifier is tough. And then since we started, it's our first time to play in that kind of stadium. Because as you know, Burundi plays in Tanzania, obviously. Other teams doesn't play home, so we couldn't play against a team where the stadium fully packed. So we did appreciate it. And thanks a lot as well to the Kenyan fans. They were behind the home team, and then they respect us a lot. That's more important for us.
Na dakika 34 zimekatika baada ya mwendo wa saa 2 majira ya Afrika ya Mashariki. Mpenzi mtazamaji, sina la ziada na fungasha virago nikitamatisha taarifa hizi za Undugu Matukio mwendo wa saa 2 siku hii ya Jumatatu. Nimekuwa wako Fredrick Wambua na mfasiri kwenye lugha ya ishara amekuwa ni Caroline Nyambura, na tuweze kupatana hapo kesho mwendo wa saa 7 adhuhuri ni kupashe taarifa zaidi. Kwa sasa na kuaga nikikutakia usiku mwema. Kwa heri.